Yaani hakuna chochote ambacho umewapatia kwa muda mrefu sasa hivi. Nini shida? Nini na kukeep busy?
Unajua mi dawa ya kichaa ipo, au sio?
Ni nini?
Na mimi mwenyewe ninayo. Mimi nina dawa ya kichaa kali sana, ambayo lakini usimeze na pombe.
Okay. Ah, unakunywa na maji. Sasa dawa zingine wewe.
Unakunywa na maji, kwa sababu ukichanganya na pombe itakuwa balaa.
Sasa hata dawa zingine ziko hivyo Mzungu Kichaa.
Lakini si ndo dawa zote kali.
Oh yeah.
Sasa dawa ya Mzungu Kichaa ndo kali.
Umekuwa kimya kwa muda mrefu bana. Watu wanauliza mtaani, Mzungu Kichaa wapi? Mzungu Kichaa kahama Tanzania, Mzungu Kichaa vipi? Kuna watu wako mikoani huko mbali kwa wanafuatilia muziki wako.
Kweli.
So kimya kilitokana na kitu gani? Nini kikukeep busy?
Sana sana nilipenda kwenda nje ya mipaka.
Okay.
Kwa hiyo nishatimia ndoto zangu za kupeleka mziki wa kibongo nje ya nchi, nyumbani Denmark.
Oh yeah.
Kwa hiyo tumeenda mara nyingi sana. Tumeenda na bendi tukiwa tunapiga live, na tumepata mafanikio hata kimedia na nini kule.
Oh.
Kwa hiyo nimewekeza nguvu sana kule.
Okay. Mike.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba kufanya ukiwa unafanya huko nje ya mipaka alafu ndani unaweza ukapasahau.
Oh yeah.
Kwa hiyo miaka hizi miwili hivi nimejitahidi sana, nikaamua kwamba nisiende tena nje ya nchi kufanya tour, nikaze na production, nifanye ngoma mpya. Kwa hiyo nimeandaa album nzima ambayo tulizindua Krismasi, ngoma ya kwanza You Got Me at a Low featuring KK na Grace Matata.
Oh yeah.
Nimefanya production mwenyewe, lakini mwishoni nikaipeleka kwa mwanangu P-Funk Majani kama kawaida, mzee wa kazi.
Mwanako P-Funk. Oh. Safi sana.
So ya pili nimeshirikiana na mtu wa Chile, Latin America, au sio?
Okay. Okay.
Sasa wale wana kitu kinaitwa reggaeton.
Naijua hiyo, nafaa vizuri sana sasa hivi duniani. Kina Ozuna wale kina nani?
Najua hadi nani Justin Bieber anaimba siku hizi, au sio?
Okay.
Reggaeton ile.
Amefanya pia alifanya Despacito na wale kina Luis Fonsi kina nani, yeah.
Si ndio vitu kama vile. Mtoto wangu analilia nipige nikiwa nikishika gitaa anasema imba Despacito. Namwambia sijui.
That's true man. So
Kwa hiyo what I did is I did a collab na huyu producer ambaye anatoka Chile huko Latin America. Kwa hiyo ameleta mahadhi ya reggaeton, kwa hiyo imechanganya na mahadhi ya Bongo Flava ya kwangu, na mwishoni nafikiri ikaja kuwa Bongo Flava pure.
okay.
Ile kama ile ya zamani, kama mikiki mikiki ya Juma Nature, ina sound fulani ya zamani ya kitambo. Kwa sababu mimi nilianza miaka 20 nyuma, au sio?
Yeah, Mzungu Kichaa sasa wewe vipi tena wewe?
Ndio, lakini kwenye CV ni ngumu sana kuandika hiyo miaka 20.
That's true.
Maana rasmi nilitoka kama Mzungu Kichaa miaka 10 tu nyuma. Ushanielewa? So lakini hata hivyo miaka 10, lakini zile miaka 20 nyuma bado nilikuwepo.
Zilikuwa za hustles.
Nilikuwepo studio pale kwa P-Funk, nilikuwa sikutoka kama msanii.
Okay.
Lakini nilishirikishwa. Kwa hiyo ile sound ile ya Bongo Flava ile ya mwanzo ile ndo nimeileta.
Ndio umeileta sasa hivi kwenye project yako.
Kwa hiyo inaitwa Old School Bongo Flava.
Okay. Hatari. Tuzungumzie Kiswahili. Umekuwa ukienda Canada, unasema mnafanya matamasha tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Kiswahili kule kina nafasi gani? Mmekuwa mkikitangaza pia kupitia huo muziki wako ambao unaufanya. Kuna kitu umekiona?
Unajua Kiswahili ni lugha ambayo kinafaa kuimbwa.
Yeah.
Yaani hakuna lugha kingine ambayo kinafaa kama Kiswahili.
Okay.
Tujivunie.
Yaani ina melodi zake na sound zake na njia zake zenyewe.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kama kilugha kinabeba wimbo, basi haijalishi kama mtu anaelewa au haelewi.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi sana, kuna watu wameumba tofauti. Kuna mtu mwingine anasikiliza mashairi, mwingine anasikiliza kupitia yani nyaya zingine.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba ukaenda Ujerumani, unajua watu wa Latin America wanasikia Kiswahili alafu wanaona kama ni lugha yao kidogo.
Kuna ufanano fanano fulani hivi.
Yaani Spanish kidogo inafanana au sio kinafanana. Ndio maana hata kwenye Bongo Flava watu wengi sana wanatumia Portuguese.
Okay.
Obrigado.
Obrigado.
Hata kwenye ngoma yangu na Professor J.
Opera, signora.
Aspen obrigado.
So mpaka sasa hivi Mzungu Kichaa anatambulika kama raia wa Tanzania kwa sababu ulikuwa katika mitikasi ya kupigania hiyo ili uwe raia wa Tanzania au unatumia uraia wako wa Canada.
Wakaamua au sio?
Mi natumia uraia wangu wa sio Canada bana.
Wa Canada.
Mi natoka Denmark.
Oh, okay, Denmark. Oh yeah.
Scandinavia. Panafanana, sema ni kwa sababu ya baridi na barafu na nini, au sio?
So kuhusu uraia vipi sasa hivi?
Uraia, hiyo sihusiki kwenye uraia, wanajua serikali.
Wa Tanzania. Okay.
Kwa hiyo siwezi nikazungumza mengi kwa sababu sio sehemu yangu ya kuongea maneno yoyote kuhusiana na hiyo.
Okay. Umesha kufight kuwa raia wa Tanzania?
No, sijawahi. Of course kuna, okay, sawa, naweza nikaongea kwa mtazamo wangu au kwa experience yangu.
Okay.
Of course unaweza ukaomba, naweza nikaomba uraia na pengine nadhani nitapewa. Lakini shida kwa watu wengi ambayo wana passport ya sehemu nyingine ambayo pia wana asili kule. Mimi na asili kidogo Denmark. Kwa hiyo isitoke kwamba nikiwarudishia passport ya Denmark halafu nikichukua ya Tanzania wakanikatalia tena kurudi kule kuwasalimia labda mama,
Ukachukua ya Tanzania, yeah. Ndugu loacha, yeah, wazazi.
babu anaumwa, au sio? Kwa hiyo
Lakini unatamani kuwa Mtanzania. Unatamani kuwa Mtanzania rasmi.
natamani kuwa Mtanzania kwa sababu huko ndo kama nyumbani. Mwisho siku mimi ni Mtanzania hata hivyo.
Oh yeah.
Unajua mipaka ni kitu kingine ambayo walianzisha wakoloni. Kwa hiyo achana na mipaka.
Safi sana.